Sasa mwenyewe tafadhali njoo fahamishe yale.
Ilikuwa miaka iliyopita nyuma tulifanya mambo hasa watoto. Hili litakalozungumzia mirathi ilikuwa ni darasa zima, darasa la watu labda hawapungui watu 100, karibu vijana 100 wanaosoma darasa hili leo. Sasa hapa ilikuwa kuwachukua wote haiwezekani, hapa itafika asubuhi. Sasa tumechagua vijana 6 tu watakaozungumzia habari za mirathi. Ikiwa mtoto ataka kumrithi wazazi, mtoto ataka kuwarithi wazazi, apata nini? Kwanza paangaliwa mambo gani pale katika mirathi? Kabla ya kurithi, kwanza twaangalia mambo gani? Hayo sitoyasema mimi, watayasema hao watakaokuja. Mtoto ataka kurithi, mtoto ataka kurithiwa, ni kina nani wanaomrithi? Wapi wanaotangulia? Lipi linalotangulizwa kwanza, mirathi au kuna mambo yanayotangulizwa? Kwa hiyo nawaomba mtulie sana, muwasikilize yale watakaoyasema. Sasa watanyanyuka vijana wawili wawili kwanza, wawili, alafu tuendelea na kasida, alafu wanakuja wawili, tuendelea na kasida, alafu wanakuja wawili, tuendelea na kasida. Tungeendelea wawili tukapiga kasida, tungeendelea wawili, lakini ingalifika asubuhi tena. Ndio watu bali darasa lina watu wengi, lakini watu wanaofahamu, watu ambao hawana mshikeli kwa kweli. Mtu ukimweleza masala yako ya mirathi, masala ya ndoa, masala ya nini yoyote unaomweleza yuko tayari kabisa. Hawa vijana walioko ni wengi, lakini sasa tutawasimamisha 6 hawa. Kwa hiyo ataanza kuja hapa Maulidi ibn Rashid. Huyu ni Msambaa, huyu hatozungumzia habari za mirathi, huyu atazungumzia ilmu kwa jumla. Mtume alivyoelezea kwanza, kabla hatujazungumzia mirathi, nini Mtume kazungumza. Kwa hiyo huyu ndo atakaosema, alafu wa pili atakuja hivi, sitonyanyuka tena kuja katika wa pili. Wa pili itakuwa ni Ramadhani ibn Ali, huyu ni Mzigua. Huyu ataanza kuzungumzia mirathi. Hata mtamsikiza nyie wenyewe, sijui atazungumza mtoto, sijui atazungumza mzazi leo, sijui atazungumza mke, mtamsikia hapo akija. Haya, Maulidi ibn Rashid Msambaa, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وصلى الله على رسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام، وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniwezesha kusimama mbele yenu si kwa ujana wangu wala si kwa ujanja wangu, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rehema kipenzi chake si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, nimesimamishwa mbele yenu si kwa ajili ya kuzungumzia mada, Isipokuwa nitazungumzia ubora wa mada. Mada yenyewe si nyingine isipokuwa ni faraidh, yani mirathi. Huyo basi, na kupoteza muda, nitaanza na hadithi ambayo kwamba ameipokea Ibn Mas'ud. Wa an Ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'allamu al-Qur'ana wa 'allimuhu an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jifundisheni Qur'ani na wafundisheni watu. Wata'allamu al-fara'idha wa'allimuha, na jifundisheni pia ilmu ya mirathi na wafundisheni watu. Fa inni mru'un maqbudun wal ilmu marfu', hakika mimi ni mwenye kufa na ilmu ni yenye kubaki. Na kuwafundisha watu. Hakuishia hapo, isipokuwa ameendelea Mtume asema na tusome pia ilmu ya mirathi na tufundishe na tuwafundishe watu. Ni kwa sababu gani Mtume anatuhimiza hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huo anasema maneno haya, yeye ndio mwenye kufutu masala ya mirathi. Sasa anahimiza kuwa someni na mfundishe watu, ili akifa Mtume wapatikane watu ambao kwamba watakuja kufutu masala, kwa sababu baada ya kufa yeye Mtume hakuna mtume mwingine ambaye kwamba atakuja isipokuwa ni nyinyi wenyewe ambao mtafutu masala kati yenu. Sasa ikiwa hamkusoma na kuwafundisha watu, ndio Mtume kamaliza, fala yajidani ahadan yukhbiruhuma, hatupatikana mmoja yoyote ambaye kwamba atafutu masala hayo ya mirathi na masala mengine, ikiwa hamkusoma na kuwafundisha watu. وعن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العلم ثلاثة وما سوى ذلك فضل. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema ilmu ni tatu, zisizokuwa hizo ilmu tatu basi ni ziada. Si kwa maana Mtume eti asema hivyo kwa ilmu ni tatu basi ukashamaliza hizo ilmu tatu wewe ni alimul allama. Si kwa maana hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivyo, yani ni kwamba hizo ilmu tatu ni bora zaidi kuliko ilmu nyingine. Asema ayatun muhkama ni aya yenye kuteremshwa kwa hukumu, kwa kupitisha hukumu, sio ya visa, yani kuzungumzia visa, inapitisha hukumu kama aya ambazo kwamba ndugu zangu watazisoma baada ya muda, au sunnatun qaima, au hadithi zenye kusimama sawa sawa, mfano wa hizi hadithi ambazo kwamba ninazisoma, au faridatun adila, au ilmu ya mirathi iliyokuwa adilifu. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wa hadithi anasifu au faridatun adila, au ilmu ya mirathi iliyokuwa adilifu. Ndugu zangu, ya mirathi ni nusu ya ilmu. Wa huwa yunsa, nao itakuja sahauliwa. Wa huwa awwalu shay'in yunsau min ummati, nayo elimu hiyo ndiyo kitu cha mwanzo ambacho kwamba kitaondoshwa katika ummati wangu. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kutuhimiza katika hadithi ya mwanzo kule, Mtume anasema taallamu alqur'ana wa'allimuhu an-nas wa ta'allamu alfaraidha wa'allimuha. Katika hadithi ya mwanzo Mtume anasema jifundisheni Qur'ani na jifundisheni mirathi na kuwafundisha watu. Kwa nini huku tena anaendelea kutuhimiza kuwa taallamu alfaraidha wa'allimuha, jifundisheni ilmu ya mirathi na wafundisheni watu? Fani inaonyesha ni ngumu hii, na ni kweli ni fani ngumu. Sasa haipatikani hivi hivi, isipokuwa inapatikana kwa wanazuoni. Tena akaendelea Mtume kuisifu kuwa wa huwa yunsa, nao itakuja sahauliwa. Ni zama zetu hizi ndio hivyo, ishaanza kusahauliwa, kwa sababu mpaka tunakaa sisi kusubiria masala eti ambayo kwamba watajadili wabunge ambao kwamba si ya kidini, watakavyopanga basi tutafuata hivyo. Wa huwa yunsa, itakuja sahauliwa, ishasahauliwa. Kwa sababu gani? Kwa nini tunasubiri sisi mpaka wabunge wakae na kupanga mirathi ambayo kwamba si mafungu ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ameyaweka sisi tunafuata? Ni kwa sababu gani? Wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunsau min ummati, elimu hiyo ndiyo kitu cha mwanzo kitakachoondoshwa katika ummati wangu. Sasa katika hadithi iliyopita hapa nimesema mkapatwa na mishkeli katika masala ya mirathi, muende kwa mashekhe.
Hapo niweke sawa kidogo ili msije mkansuta baadaye. Mashehe ni kama ilmu ilivyosifiwa na Mtume kuwa wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, itasahauliwa na ndiyo kitu cha mwanzo kitakachoondoshwa katika ummati wangu. Sasa unaweza ukaenda kwa shekhe na shekhe akakukimbia, hajui masala hayo ya mirathi, atakukimbia. Sasa si utansuta, kwa nini wewe ulisema nendeni kwa mashekhe? Sasa ili niwajulishe kwa mashekhe ambao kwamba hamutonisuta, si vibaya wala hatujifaharishi, ni katika mashekhe wetu wa Zahara. Mashekhe wetu wa elimu yao hiyo, elimu hiyo wanayo na imepata pawa, ambao kwamba wako hapa makao makuu na wengine ambao kwamba pia wako matawini. Na si kwamba nikasema hivyo ni hivi, na ushahidi wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith. Tunazungumza sasa, kuna ubaya gani? Kwa hiyo nisirefushe sana, mimi niishie hapo. Mwenyezi Mungu awazidishie usikilivu na Mwenyezi Mungu awazidishie ndugu zangu pia ufasaha zaidi, ili mupate kuwaelewa, kwa sababu watazungumzia masala mazito sana. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Akhukum Maulid ibn Rashid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuizungumzia mada ya faraidh, lakini kwa ajili ya kuokoa muda mimi sitakuwa na utangulizi mrefu, kwani utangulizi kashautoa ndugu yangu aliyetangulia. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kusimama katika sehemu hii tukufu, na utukufu wa sehemu hii mimi siwezi nikauzungumzia chochote. Na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenitoa katika mji wangu kuja hapa Zahrau kwa ajili ya elimu, kwani kwa sisi wanafunzi na wasiokuwa sisi wanafunzi kutoka katika miji yetu kuja katika sehemu kama hii ni sawa na kutoka katika kiza cha ujinga kuingia katika nuru. Kwa hivyo nawahusia Waislamu wote, hasa vijana wenzangu, waone kuja katika sehemu kama hii ni jambo la lazima kwao, na pia namuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, yaani tudumu katika swala hili la kutafuta kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wake na kuijua dini yake mpaka mwisho.
Kwa kweli elezeni kiasi. Kwa hiyo kupitizeni wakati kwa kweli mpate yote tuliowachagua. Kwa hiyo ni kupitilizisha kiasi kiasi, msipanue sana kwa kweli mpaka kiasi tu. Sasa atakuja Said ibn Amru Msambao, alafu itashikwa nafasi yake, akimaliza atashika Haruna na Hasani, huyu ni Mrangi. Haruna Hasani Mrangi, Saidi na Amri huyu Msambaa. Sasa Saidi karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama shekhe wangu alivyoongea hapa, kweli tumepewa dakika 10 lakini zapatuka inshallah, lakini namuomba Mungu ajalie zipite 10 inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea moja kwa moja katika mirathi. Ndugu yangu alitangulia kumwelezea mtoto akiwa anamrithi wazazi, akiwa anarithi wazazi wake. Kwa hiyo moja kwa moja ninaingia katika maudhui ambayo inaingia ni wazazi kumrithi ni mtoto aliyokufa sasa. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuingia kumrithisha hawa wazazi, kitu cha kwanza nitataka kuweka wazi ambacho kitu cha kwanza kama alivyotangulia kwamba kinachotangulia katika mirathi kwanza ni wasia na madeni.
Na shughuli za mazishi. Kwa hiyo moja kwa moja mnaingia katika maudhui yangu. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa liabawayhi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad. Wana wazazi wawili, kila mmoja kati ya wazazi wawili hao sudus katika ile mali ambayo ameacha maiti, ikiwa yule maiti ana mtoto. Kwa hiyo Mungu anatufahamisha kwamba ikiwa amekufa mtu na akaacha wazazi na akaacha naye mtoto wake, kwa hiyo katika mirathi hii kurithishwa kwake huyu mzazi wa kiume na mzazi wa kike watapata kila mmoja katika wawili hawa sudus. Na sudus ni mali ambayo imegawanywa mafungu sita. Kwa hiyo ili tupate sudus lazima ile mali tuigawanye mafungu sita, kama vile ambavyo tunajua robo ni mali ambayo imegawanywa mafungu manne. Kwa hiyo ile mali tuigawanye mafungu sita, fungu moja atachukua mama, fungu jingine atachukua baba. Mafungu manne yaliyobaki atapewa yule mtoto aliyoachwa kama ilivyoelezewa na ndugu yangu ambaye ametangulia. Kwa hiyo mathalan hii mali ambayo imeachwa ni milioni 6. Kwa hiyo milioni 6 hii itagawanywa mafungu sita, ambayo kila fungu moja litakuwa ndio sudusi na itakuwa na mizani wa milioni 1. Kwa hiyo baba atapewa milioni 1 na mama atapewa milioni 1. Milioni 4 zilizobaki moja kwa moja ataenda kurithi huyu mtoto ambaye ameachwa na marehemu. Kwa hiyo baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha jinsi mzazi anavyomrithi mtoto, anaendelea Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza katika hali ambayo nyingine kwamba fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu faliummihi thuluth. Atakapokuwa huyu mtoto hana mtoto yeye, yani katika kufa kwake yeye hakuacha mtoto, ameacha na wazazi wake tu. Kwa hiyo huyu mama ambaye ameachwa atapata theluthi katika ile mali ambayo ameacha huyu mtoto. Kwa hiyo anatufundisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ikiwa amekufa mtoto, yule mtoto hana mtoto, yani katika wale ambao ndio wazazi wake ndio wanamrithi, hawana mjukuu kwa yule mtoto wao. Kwa hiyo mama atachukua theluthi katika ile mali ambayo ameacha yule mtoto. Mathalan, ile mali, kile kiasi ambacho ameacha marehemu kitagawanywa mafungu matatu. Ili sudusi tuipate, tunagawanya ile mali thuluth, tupate thuluthi, tutagawanya ile mali mafungu matatu, na mafungu matatu haya ni kwa ajili ya kupata ile theluthi. Kwa hiyo mathalan ile mali ni milioni 6, itagawanywa mafungu matatu. Mafungu matatu haya kila fungu moja litakuwa na wizani wa milioni 2. Kwa hiyo mama atapewa milioni 2, kadhalika zile milioni 4 zilizobaki atapewa yule baba wa huyu mtoto ambaye amefariki. Hii ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrithisha mtoto ambaye anarithisha wazazi ambao wamemwacha mtoto tu. Na pia ni hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia kwamba fa in kana lahu ikhwatu, atakapokuwa huyu mtoto ambaye amekufa naye ana ndugu, fali ummihi sudus, mama yake atapata sudus. Atakapokuwa huyu mtoto amekufa na akaacha ndugu zake tu, yani katika hali hii hakuna baba, ni ndugu tu na mama. Kwa hiyo mama atachukua sudus katika hii mali ambayo ameacha huyu mtoto. Na sudus ni vile vile ni mali ambayo imegawanywa mafungu sita. Kwa hiyo mali hii ikigawanywa mafungu sita, fungu moja itachukuliwa ambayo ndio wizani wa sudusi, atapewa huyu mtoto ambaye atapewa huyu mama. Kwa hiyo baada ya kupewa mama hii sudusi, yatabaki mafungu matano. Mathalani mali inacho ni milioni 6. Kwa hiyo mali hii itagawanywa mafungu sita, na mafungu sita haya mama atapewa fungu moja ambalo katika milioni 6 ni sana milioni 1. Kutabaki katika mahesabu hayo milioni 5. Kwa hiyo milioni 5 hizi atapewa hawa ndugu ambao wameachwa na huyu mtoto ambao kumekufa ndugu yao. Na pia katika hali hii itaweza kutatiza katika masala mengine ambayo amekufa mtoto na akaacha baba, akaacha mama, akaacha ndugu. Pale ambapo tumeona kwamba akifa mtoto wanaorithi ni wazazi na mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja aweza kufa mtu wakarithishwa wale watoto na akarithishwa baba na wale ndugu. Kwa hiyo ikitokea ni hali kama hii, hapana budi katika mirathi hii moja, kwanza tumtoe yule mama fungu lake ambalo ni sudusi, mafungu atakobaki mafungu matano, kutabaki ndugu na yule na baba. Kwa hiyo katika hali hizi wakutanapo maasaba wawili, basi asaba moja huvuliwa kurithi yule asaba moja. Kwa hiyo katika asaba huu atakayevuliwa ni hawa ndugu na atakaorithi hapa ni baba sasa, kwa sababu baba mwenyewe yupo. Kinyume na ile hali ambayo amekufa mtoto akaacha ndugu na akaacha mama, alikuwa wanaorithi ni hawa watoto, ni hawa ndugu.
Lakini katika hali ambayo amekufa mtoto akaacha baba na mama na ndugu, kwa hiyo wanaorithi hapa ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia kwamba yoyote haya min ba'di wasiyatin yusi biha au dayn, ni baada ya wasia ambao atausia wasia huo huyu maiti au deni, kama tulivyotangulia kuongelea kule. Labda mirathi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, inatokea mathalan amekufa mtu, wakuta watu wanatokea labda wengine na huruma, wengine na utajiri, wakaamua kwamba kwa sababu amekufa ndugu yetu au amekufa baba yetu, kwa hiyo hawa watu wengine wasirithi, sisi tusichukue mali, tumpe moja kwa moja huyu ambaye ni mnyonge au huyu ambaye hana mali. Kwa hiyo hili likitokea hivi lisitumike hivi moja kwa moja. Kwanza ile mirathi lazima igawanywe, lijulikane, kila mtu ajue fungu lake ni kiasi gani. Likishapatikana hivyo sasa, yamuelea kila mwenye haki yake, kumbe yule ambaye anamtaka. Hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza. Na pia tuko kwa Kiislamu, mtaona katika mirathi hii tutapigia sana milioni 6, kadhalika tutakuja pigia hapa kwenye milioni 8. Mahesabu kamili ni kuweza kueleweka, kwa sababu wanazuoni wameamua kwamba jambo hili leo waliachie katika umma kama huu. Kwa hiyo pale ambapo utapiga na mahesabu ambayo hayagawanyiki au yagawanyika lakini yanabaki, itakuwa ni mzunguko ambao ni mrefu. Ndio tukapigia katika milioni 6 na milioni 8 ili watu tuweze kugawanya mafungu ambayo hayana baki. Kwa hiyo ikitokea yanabaki huko mtajua wenyewe, lakini kwa ile hali ambayo iko wazi ijulikane. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba min ba'di wasiyati yusi biha au dayn. Hii mirathi hii kugawanywa kwake ni baada ya wasia ambao atahusia wasia huo huyu mtoto au huyu maiti yote amekufa au baada ya kulipa madeni. Kama ndugu yangu ambaye alitangulia kueleza kwamba atakapokufa mtu kitu cha kwanza kiangaliwe ni wasia. Kama kaacha wasia ajenge madarasa au mambo ya kheri yoyote kwa ufupi. Kwa hiyo jambo lile litatekelezwa katika mali yake hii ambayo ameacha huyu marehemu. Jambo la pili ni madeni, na katika madeni haya yamekusanyika. Deni la kwanza katika haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba deni la Mungu lina haki zaidi ya kulipwa, ndio lilipwe deni ambalo limeachwa na mwanadamu. Kwa hiyo pale tokea hapo amekufa mtu na akawa na madeni, deni la kwanza atakiwa lilipwe lile deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Na madeni haya mathalan, mtu huyu alipata mali, na pale Mungu ambapo alimpa mtu mali amemfaradhia mambo ambayo ni mengi. Mambo hayo ni zaka na hija. Kwa hiyo pale ambapo kafa mtu akaacha mali, labda katika mali yake hiyo hakuwahi kutoa zaka hata siku moja. Kwa hiyo itahitajia katika mali hiyo kupatikana mtu ambaye aliweza kuidhibiti mali hii, labda tangu mwaka 2001 mimi bwana kama ndugu yake au baba yake nilidhibiti mali hii kana uzani wake ni kiasi hiki. Kwa hiyo katika hali kama hii kilifika kiwango chake labda kutolewa zaka, kapatikana fungu katika zaka hii ni milioni 1. Kwa hiyo itakaririwa lile deni la Allah subhanahu wa ta'ala lilivyoachwa kutokana na kile kiasi ambacho yule aliyekariri mali ile alivyosema. Kwa hiyo baada ya hapo yataangaliwa madeni mengine ni madeni ya watu. Baada ya hapo ataangaliwa madeni mengine ambayo madeni ya watu, madeni ya watu wale wote wanaodaiwa watapewa madeni yao na watalipa madeni yao yote katika mali hii ambayo ameacha huyu marehemu. Jambo lingine katika hayo ni yale yale tunarudia kwa kuonyesha ule umuhimu wake, lakini ashatanguliwa kuongelewa kwamba jambo lingine katika haya ni mazishi ya huyu. Itokeapo kafa huyu mtu, ikawa kaburi yake ataka gharama, sanda ataka gharama, usafirishaji ataka gharama, uoshaji ataka gharama, basi haina budi katika mambo haya yatoke katika hii mali ambayo ameacha, gharama hizi zitoke katika ile mali ambayo ameacha huyu maiti. Ikiwa hakuna yule ambaye kwamba ataweza kutenda kheri na kuweza kutoa kheri ili kufanya mambo haya, basi itapasa mali hizi zitoke katika hii mali ambayo ameacha umaiti. Kinyume na hivyo, tutakuwa tunaenda visivyokuwa ndivyo, kwa sababu itokeapo kafa mtu, watu wengi kwa ajili ya kupenda mali wanaingilia tu kusimamia kurithi, na baada ya hapo yale mambo ya msiba yote ambayo yamepata yule maiti yanaenda kulipwa na wale ndugu au wale watoto. Sasa hivi sivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotufundisha, ndio hivi. Kwa hiyo baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tahadhari ya kutuambia, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, baba zenu watoto wenu hamjui ni nani katika hawa ambao yuko karibu zaidi kwenu nyinyi kimanufaa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha kwamba itokeapo mathalani amekufa mtoto akaacha baba na watoto, akaacha baba na mtoto wake. Kwa hiyo katika hali hii msije mkaona kwamba labda kwa fikira zetu zilivyokuwa pale ambapo amekufa mtoto aliyokuwa na kheri, aliyokuwa na alipata tabu sana kumlea mtoto huyu ni baba. Kwa hiyo mali hii tuielekeze kwa baba akachukue mafungu yote haya, au kama si hivyo apewe tu mafungu ambayo amemzidi huyu mtoto ambaye ameachwa, au akaonekana huyu mtoto aliyoachwa yeye ndio aliyokuwa na kheri zaidi Kwa huyu baba yake ambaye ni huyu mtoto wa hawa wazazi. Kwa hiyo huyu mjukuu sasa aliwachwa apewe ile mali yote izuiliwe, wale baba za huyu marehemu aliyokufa asipewe ile mirathi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha tusifanye hivyo. Itokeapo amekufa mtu, tupelekeni uadilifu vile Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo ametuhusia, kama alivyotuambia kwamba anauzuini nyinyi Mungu. Hii ni hukumu ambayo kutoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, faridhatan min Allah. Hayo ni mafungu ambayo yametoka moja kwa moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mafungu haya haitakikani tutie utaalamu wetu sisi, haitakikani tutie ujuzi wetu sisi, haitakikani tutie fikra zetu sisi, kama alivyotangulia kwamba itokeapo labda sasa hivi amekufa mtu, watu wanajiona katika akili zao, mbona mke anatangulizwa sana kuliko mume, atangulizwa sana kuliko mke? Mbona inakuwa ni hivi? Unakuwa ni unyanyaso wa kijinsia huu, haiwezekani bwana. Hawa watu ni sasa, mke na mume ni sasa. Kwa hiyo itokeapo kwa mtu ni kama mirathi, wapewe sasa, asipunguziwe mtu wala asizidishiwe mtu. Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo ni potofu, kama tunavyosikia sisi watu wanavijadili ndani ya vyombo vya habari, tunasikia kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia, lakini unyanyaso huu mbona unaelemea katika mali tu? Mbona itokeapo kama ndugu yangu alivyosema kwamba katika kufaulu watu wakuta katika mashule mtu ikiwa mume anafaulu na maksi 80, basi pale utamkuta mke yuko nyuma ya maksi zile. Kwa nini sasa? Mbona huu unyanyasaji wa kijinsia tunaurudisha moja kwa moja kwa huyu mume? Kumbe hawa watu walingana sawa, wangepasishwa sasa na maksi sasa. Kwa sababu pia mimi ilitokea wakati ambao nilimaliza shule, ilitokea katika kufaulu kwetu sisi, watu walipofaulu ikaletwa majibu ya second selection, wakatakiwa watu ambao wamebaki wapewe maksi 85, wale kwa upande wa ume, wale watu waliobaki wapewe maksi 80. Sasa mbona inakuwa hivi? Kumbe hawa watu walingana sawa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, na usieni kama vile Mungu alivyosema, hiyo ni amri. Tusitie utaalamu, tusitie ujuzi. Haya ni moja kwa moja ni mafungu ambayo yametoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuacheni fikra zetu, tuifuateni Qur'ani, kwani inna Allaha kana aliman hakim, hata Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana, anajua sana kuliko tujuavyo sisi, na ana hikma kubwa sana katika kumtanguliza mume juu ya mke. Mpaka hapa ndugu zangu watukufu wa Islamu, nishi hapa sije nikakhilifu hata muda ambao tumepangiwa insha Allah. Niwaachie ndugu zangu waje kuendelea na nafasi hii. Akhukum Said bin Amir, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala, walakum nisfu ma taraka azwajukum, mna nyinyi waume nusu ile mali ambayo wameacha wake zenu, in lam yakun lahunna waladun, ikiwa hawana mtoto hao wake zenu. Ni kwamba amekufa mke akamwacha mume, na yule mke hana mtoto, mume atapata nusu ile mali ambayo ameiacha. Mathalan mali ni milioni 8, itagawanywa mafungu mawili, kwa milioni 4 4 litatolewa fungu moja, ndio atakalopata huyu mume. Ili fungu jingine ambalo limebaki litaenda kwa warithi wengine. Allah subhanahu wa ta'ala aendelea asema, fa in kana lahunna waladu, wakiwa wao wana hao wake mtoto, falakum rubu mimma tarakna, mna nyinyi waume robo ile mali ambayo mmeiacha nyinyi wake. Ni kwamba amekufa mke akamwacha mume, na yule mke ana mtoto, mume atapata robo ile mali. Mathalan mali ni milioni 8, itagawanywa mafungu manne kwa milioni 2 2, litatolewa fungu moja ambazo ni milioni 2 ndio atakazopata huyu mume. Hii ambayo imebaki milioni 6 ndio atakazopata huyu mtoto. Min ba'di wasiyati yusina biha au deni. Wasia umeelezewa sana na deni, mimi sitoelezea kwa upana sana. Tauelezea kama wasia amekufa akawachosiwa kwamba mimi nijenge madarasa, usia ule utatekelezwa. Alikuwa na deni adaiwa na mwanadamu, deni lile litatekelezwa. Au alikuwa na mali za kwenda kuhiji Maka, hakwenda, deni lile litatekelezwa. Hii ni sura ambayo amekufa mke akamwacha mume. Yaja kinyume chake, amekufa mume akamwacha mke. Allah subhanahu wa ta'ala Tuendelea, asema walahunna rubu mimma taraktum, wana wao hawake robo ile mali ambayo mmeiacha nyinyi waume. Ni kwamba amekufa mume akamwacha mke, na yule mume hana mtoto, mke atapata robo ile mali ambayo ameiacha mume. Mathalan mali ni milioni 8, itagawanywa mafungu manne kwa milioni mbili mbili, litatolewa fungu moja ambazo ni hizo milioni 2 ndio atakazopata huyu mke. Na huyu mke si mke mmoja tu, wakiwa wawili mpaka wanne, fungu lao ndio hilo moja, watagawana sawa kwa sawa. Hakuna kujalia kwamba huyu ni mke mkubwa apate fungu kubwa. Fungu lao ndio lile moja, watagawana sawa kwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala aendelea, fa in lam yakun lakum waladun, ikiwa mna nyinyi waume mtoto, sema falahunna thumnu mimma taraktum, wana wao hawake thumnu ya ile mali ambayo mmeiacha nyinyi waume. Ni kwamba amekufa mume akamwacha mke, na yule mume ana mtoto, mke atapata thumni ya ile mali ambayo ameiacha mume. Na thumni tutaigawanya ni thumni kwamba mathalan mali ni milioni 8, itagawanywa mafungu manane kwa milioni moja moja, litatolewa fungu moja ndio atakalopata huyu mke. Kwa sababu gani ya kupata milioni 1? Kwa sababu yule mume ana mtoto. Katika lile fungu moja ndio kama nilivyoelezea hapo, kuwa ni mke mmoja tu mpaka wanne, fungu lao ndio lile lile. Kwa sababu zaidi vijana wa zaidi wanachukua wasichana watu wakaa nao, wanazaa nao watoto wa nje ya ndoa. Wale watoto wazoeleka wanaitwa kwamba ni mtoto wa fulani huyu. Wale watoto takiwa ichunguzwe sana, liangaliwe kwamba hawa watoto ni wa nje ya ndoa, hawana haki katika mirathi. Mimi siwezi kumalizia hayo yote ambayo yamebaki kufuatana na muda wenyewe umetupa mkono. Mimi naishia hapa. Wa ila kuna aqul. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mungu.